Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Watukufu wa Islamu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala ametuafikisha juu ya mwendelezo wa kuziorodhesha baadhi ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukiondokea fadhila namba 7 kwa mukhtasari, tunaweza kusema hivyo kwamba miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anna shahra ramadhana shahru duai almustajabi, kwamba hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua zenye kukubaliwa. Hatuna maana ya kusema kwamba labda miezi mingine dua hazikubaliwi, lakini musimu wa dua basi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaweza mtu kusema basi hata siku ya Arafa, tunaweza tukasema hata siku ya Arafa, kwa sababu ile ni moja tu na sio siku kamili, ni baada zawali jua limetenguka mpaka kuzama kwa jua. Lakini mwezi wa Ramadhani ni siku zote, na ndipo tunaona kwamba wenzetu maswahaba walikuwa wanaandaa zile dua kali kali. Tukisema dua kali, zile zilizotajwa kwamba humu ndani yake mna jina la Mungu, ukiomba dua inakubalika, wanazipangilia mapema ili wamuombe Mwenyezi Mungu kupitia dua hizo kwa matatizo yao mbalimbali, na ilikuwa haifikilii Ramadhani nyingine, tayari Mungu amewatatulia shida zao. Kwa hiyo na sisi ni vyema tukawaiga hao, tukajitayarisha na dua kali kali zile ambazo Mtume kaziashiria dua hii mna jina la Mwenyezi Mungu, akiombwa anaikubali dua hiyo, na tukamuomba Mwenyezi Mungu siku hadi siku katika mwezi wa Ramadhani, mchana na usiku. Basi inshallah haifiki Ramadhani nyingine, Mwenyezi Mungu atatupa ufumbuzi na utatuzi wa shida zetu hizo. Lakini vile vile kwa haya tuliyoyasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema baada ya kutaja aya za funga, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Aya hii ilishuka ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya maswahaba kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Rasulullah, Mola wetu yuko karibu, tunong'one naye, tutumie sauti ndogo, au yuko mbali, fanunadihi, tumuite ya Allah kwa makelele. Ikashuka aya hiyo, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapo kuuliza wewe waja wangu kuhusiana na mimi, niko mbali niko karibu, basi waambie fa inni qarib, mimi niko karibu mno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na ninapokea maombi ya mwenye kuomba pale anaponiomba. Lakini waambie hivi, falyastajibu li, waniitikie mimi yale niliyoamrisha wafanye, basi wawe wepesi kuyafanya, wajilazimishe hilo, na yale niliyokataza kwao basi wajikomeshe kwa hayo. Mimi nitakuwa mwepesi wa kuwapa hayo wanaoyataka, ima wanaoyatamani. Sasa watukufu wa Islamu, vile vile miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni shahru mudhaafatil ajri, ni mwezi wa kuongezewa malipo. Imethibiti hadithi iliyo sahihi Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba umratun fi Ramadhana, amali ya umra itakayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ta'dilu hajjatan, inakuwa sawa na hija. Na hapa haikusudii kwamba inakuwa sawa na hija kwamba labda mtu asende kuhiji, hija yake iwe ni kufanya amali ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapana, hii ni kuonyesha malipo yake yamekuzwa, yamekuwa makubwa zaidi. Haionyeshi kwamba tena itaondosha wajibu, hapana haja watu kwenda kuhiji, mtu aende zake umra tu. Hapana, ukiwa una uwezo ndugu yangu Muislamu, basi kafanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ili ilingane na thawabu za hija. Na kama hujahiji au hata kama umehiji, basi Nenda imarejea tena kahiji kwa wakati. Imethibiti hadithi dhaifu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba amali ile ya faradhi hulipwa kwa mara 70 ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ile ya sunna hulipiwa kwa uzito wa faradhi. Walillahi alhamdu, na hiyo itakavyokuwa, lakini sisi tunaamini kwamba mwezi wa Ramadhani malipo yake yanatukuzwa zaidi, yani yamekuzwa zaidi kuliko miezi ya kawaida kupitia dalili hiyo ambayo hata itaipa nguvu hadithi hiyo dhaifu. Lakini ala kulli hali sisi tumetumia hadithi yenye nguvu kubwa, nayo ni umratun fi Ramadhan ta'dilu hajjatan. Amali ya umra itakayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa sawa na hija. Vile vile watukufu wa Islam, miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Lailatul Qadri, ni mwezi wa Lailatul Qadri. Na Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahri. Sasa watukufu wa Islam, kwa kumalizia mukhtasari huu wa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, juu ya hilo tulilolisema kwamba ni mwezi wa Lailatul Qadri, tutaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitoa khutba mara tu baada ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miongoni mwa khutba hizo alikuwa akiwaambia maswahaba zake kwamba inna hadha ash-shahra qad hadarakum, hakika mwezi huu wa Ramadhani umeshawafikieni, lakini tambueni kwamba wafihi lailatun khairun, ndani ya mwezi wa Ramadhani mna usiku mmoja huo una kheri kubwa, min alfi shahri, kuliko kheri ya miezi 1000 ambayo ni miaka 83 na miezi 4. Man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo asifaidike na Lailatul Qadri, faqad hurima alkhaira kullahu, kheri yote amekoseshwa. Sasa watukufu wa Islam, tutaona Lailatul Qadri iko ndani ya mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapata kwamba kumbe mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ala kulli hali ni kujitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujitahidi kuzidisha ibada hiyo kwenye kumi la mwisho ili kupata kiini cha mafanikio ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisemea, ukikosea, yani ukikosea Lailatul Qadri, somo yako sawa sawa na kusema bure, kwa maana hukufikiria kiwango cha kupasi ambacho kitakusogeza kwenye hatua ya uchamungu. Kwa hayo machache, watukufu wa Islam, tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wakifuatilia nasaha zetu hizi fupi juu ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azifanye saumu zetu ziwe ni saumu makbul. Baada ya hayo, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.